Simama pale ulipo. Nimesema tunamshangilia mwanaume mmoja aitwaye Yesu kwa makofi mengi, halafu na vigelegele kama vyote. 1, 2, 3. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukaketi kwa nafasi yako. Unajua hata kama unaweza ukawa haujaona picha halisi, kwa kuona mahali tu panyayo za mguu unaweza ukabashiri kwamba mnyama aliyekanyaga hapa ni mkubwa kiasi gani. Ukienda porini utaona mahali swala amekanyaga, ule unyao utajua kwamba aliyekanyaga hapa anaambatana, anafanana na mbuzi. Ukiona mahali amekanyaga nyati, utajua huyu bila shaka anaelekeana na ng'ombe. Ukiona mahali simba amekanyaga, hautasema huyu ni paka wala mbwa, utasema huu mguu mwanangu unatisha, aliyekanyaga hapa ni mnyama sio wa kawaida. Haleluya, haleluya. Na kama ukikuta mahali ambapo tembo amekanyaga, utajua nyayo hii, huyu mnyama si wa kawaida. Haleluya. Unaweza ukawa umesikia habari za Bwana Yesu kwa kusikia tu, ila haujaona. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukawa hujakutana naye uso kwa uso, ukamwona Yesu vile alivyo, mamlaka yake ilivyo, uweza wake ulivyo. Unaweza usijue, lakini hata kama haujaona naye uso kwa uso, kwa kuona kazi ambazo amefanya, utajua na utakiri kwamba kazi hizi hakuna mwanadamu anaweza kuzifanya. Haleluya, haleluya. Utajua aliyefanya hizi kazi sio wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Nami natamani wiki hii iwe ni wiki ambayo tutamuona huyu Yesu, haleluya, ambaye tumesikia habari zake tu kwa masikio, tuone akifanya. Haleluya. Na kama uliona mahali amepita kufanya, basi tamani wiki hii uonane naye wewe jicho kwa jicho. Haleluya. Ukutane naye sura kwa sura, ili usiwe wa kuhadithiwa, usibaki na historia kwamba uwe na uhalisia wa yeye vile alivyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wanaosema hiyo inawezekana, weka mkono wako juu namna hii. Haleluya. Ni wiki ya kukumbuka au kusherehekea kufa na kufufuka kwa mwanaume mmoja aitwaye Yesu. Tunapokumbuka hatukumbuki kana kwamba ndo amekufa tunahuzunika, hapana. Ndio maana hata siku ile watu wanakumbuka siku mtu alikufaga huwa hawaliagi, ila tu wanakumbukaga siku kama ya leo alikufaga ndugu yetu, lakini hakuna Elia. Kwa sisi tunapokumbuka habari za kufa kwa Yesu na kufufuka kwake, hatupaswi kuwa na huzuni, hatupaswi kuwa na mashaka, hatupaswi kuwa na woga. Tunapaswa kuwa na Umehukumiwa kufa, hakimu amehukumu wewe utafungwa, alafu zaidi ya kufungwa utanyongwa. Umeshavalishwa linguo lekundu, unapelekwa kwenda kunyongwa, halafu ghafla atokee mtu fulani aseme, mheshimiwa, mimi niko tayari kufa mahala pa huyu, makosa yake yote aliyofanya naomba niyabebe mimi, halafu huyu achieni huru, mimi mkaninyonge. Hivi ukitoka hapo utakuwa na kulia? Utakuwa unalialia kwamba hii sasa jamani, kwa nini nimetoka mimi niende kufa? Kuna atakayelia? Kuna atakayekuwa mnyonge kwamba hii kwa nini sijafa tu mimi, eh? Kuna atakayekuwa na akili hiyo? Yaani kwanza ukitoka hapo hauwaki. Ukitoka hapo hata kama mguu umelegea utakaza kwa muda ili ukimbie utoke hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata kama wewe ni dhaifu kwa wakati huo utapata nguvu ya kukimbia ili hakimu asije akageuza kwamba huyu ndo akae hapo afe yeye, hakuna cha kumfilia mwenzako. Wewe toka, utakimbia, hautauliza njia kwenda nyumbani ni wapi, utajua baadaye. Mimi nilipotea njia kweli, eh? Lakini uko wapi? Masafa. Tunakumbuka habari za huyu mwanaume Yesu ambaye alibeba hatia zetu, alibeba mashtaka yetu, hukumu yetu aliichukua yeye, akasema hawa rafiki zangu hawatakufa, lakini mimi niko tayari nife ili hawa wawe huru. Haleluya! Ndio maana nasema siku kama hii ya leo na wiki hii sio wiki ya kuhuzunika, sio wiki ya kulia, ni wiki ya kufurahia na kushangilia wokovu wa Yesu Kristo aliyotufanyia kwa kufa kwake. Haleluya! Okay. Kuna sehemu mimi? Kuna sehemu mimi? Okay. Umeshanifahamu mpaka hapo. Haleluya. Kwa majina ninaitwa Papa JJ. Papa JJ, nimeokoka, Yesu ni Bwana.
Amen.
Mungu ameniamini, amenipa mwanamke mmoja wa kike ambaye ninaishi naye, ni mke wangu.
Amina.
Na ametubariki pia, tuna familia.
Amen.
Lakini katika hayo nashukuru kwa sababu mimi Mungu amenichagua na amenipa upendeleo kwa kuwa hivi nilivyo.
Amen.
Hilo ndo kubwa kuliko mengine.
Amen.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Na niseme tu kwamba wiki hii ni wiki ya kusema habari za vile Yesu alikufa na alivyofufuka. Duniani kote wanasema habari hizi. Lakini habari hizi kwako si ngeni. Ni miaka mingi umesikia habari hizi na kila mwaka umeshuhudia na umehudhuria semina zinazosema habari za Yesu alivyokufa na alivyozikwa akafufuka. Lakini je, miaka yote hiyo ambayo umesikia habari hizi, umefundishwa sana, umekumbushwa na kuelekezwa, kwa habari hiyo tu haitoshi kukufanya wewe uwe mkamilifu. Maana unaambiwa historia, aliteswa, alikufa, akazikwa, halafu akafufuka. Baada ya hapo kuna kitu cha zaidi ya hapo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hivi mpo kweli? Mpo pamoja na mimi?
Amen.
Ndio. Kuna zaidi ya kujua historia ya Yesu kwamba aliteswa, alikufa, akazikwa, akafufuka. Ukijua hayo peke yake haitakusaidia. Ndio maana mpaka leo kuna watu historia wanayo akilini, atakwambia alivyoteswa, aliyemsaliti, Alikufa akazikwa wapi, lakini maisha yao hayana Mungu. Ninatamani kwamba pamoja na kujua habari hizi, pamoja na kusema habari za Yesu alivyokufa na akafufuka, lakini tungezama ndani zaidi tupate mambo ya kutuimarisha na kutujenga tuwe kamili katika huyu tunayekumbuka kufa kwake na kufufuka kwake. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Tutasema, tuna siku 5 tutasema habari hizo, maana wa Pentekoste usiposema ukagusia kwenye tukio hawakuelewi. Tutasema, lakini leo naomba niweke msingi kwa ujumbe huu ambao ninatamani tuushiriki pamoja, na ujumbe ambao nitakwenda kuanza nao siku ya leo unasema hivi: mambo ya muhimu kwa Mkristo. Mambo ya muhimu kwa Mkristo. Kuna mambo ambayo Mkristo unapaswa uyajue, na ukiyajua unapaswa uyaishi ili uwe Mkristo wa kweli. Katika mambo mengi yaliyopo ambayo ni muhimu kwetu sisi wa Kristo, kuna machache ambayo tutashiriki pamoja, na mambo haya tutaangalia kwa utaratibu, halafu tutajipima katika hayo tuone kwamba sisi ni Wakristo au tunatakiwa kuwa Wakristo. Unaweza ukawa Mkristo kwa jina, lakini kwa ndani sio Mkristo. Hatupaswi kuwa na Ukristo wa jina au wa nje. Tunatakiwa kuwa Wakristo kweli kweli, Wakristo halisi. Ukisema Mkristo, wewe ni mfuasi wa Yesu. Haleluya.
Amen.
Na kama unamfuata Yesu, unapaswa kufanana naye.
Yeah.
Ukifanana naye utakuwa Mkristo kweli kweli. Na hawa ndio ambao amesema hata waonea aibu mbele ya Baba. Hawa ndio ambao atawakili mbele ya Baba kwamba Baba yangu, hawa ndio rafiki zangu ambao walichukua chapa yangu, walijifunza kwangu, wakaishi yale niliyoishi. Leo hii wamekuja, Baba uwapokee. Lakini wale Wakristo wa jina ndo wale atakaowaonea aibu kuwatambulisha mbele ya Baba. Okay. Miongoni mwa mambo kwa Mkristo, tuanze kuangalia jambo la kwanza. Jambo la kwanza ni Mkristo huyu anapaswa kulijua neno. Mkristo miongoni mwa mambo anapaswa kuwa nayo, jambo la kwanza anapaswa kuwa mtu anayelijua neno. Leo hii kuna watu wengi wamepotea na wanapotea kwa kuto kulijua neno la Mungu. Anaibuka mtu mmoja Mswahili tu, anasoma kifungu kimoja, anakigeuza ile maana yake, anaweka maana ya kwake. Akijenga hapo imani yake, anawavuta watu wengi, wanajenga kwenye imani sio kwa sahihi, lakini ni kwa sababu hawalijui neno. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kimbia kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 4. Mathayo Mtakatifu sura ya 4 mstari wa kwanza.
Amina.
Yes. Ndiyo, karibu.
Anasema, kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi.
Ndiyo.
Akafunga siku 40 mchana na usiku. Mwisho akaona njaa. Mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mikate.
Sawa.
Naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, bali ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu.
Sawa. Endelea, endelea.
Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mji mtakatifu, akamweka juu ya kinara cha hekalu, akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake na mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Yesu akamwambia, tazama, imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamwonyesha milki zote za ulimwengu na fahari yake. Akamwambia, haya yote nitakupa ukianguka kunisujudia. Ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumeona maandiko haya katika Mathayo, kisa cha Yesu ambacho kama tunafuata nyayo zake lazima tujifunze. Yeye aliishi akilijua neno, alijaa neno ndani ya maisha yake. Hata wakati wa kujaribiwa alikuwa anajibu hoja kwa neno, maana shetani haji kukujaribu nje na neno. Wewe unayesema ni Mkristo, ili shetani akujaribu akuweze, anakuja kwa andiko, maana wewe ni mtu wa maandiko. Akija bila andiko hata kupata, lakini ili akupate anakuja na andiko. Akikuta wewe ni mweupe, andiko hauna, ndugu yangu, hautakuwa salama. Biblia inasema hapa, kisha Roho akamchukua Yesu kwenda nyikani ili ajaribiwe, na kabla ya kujaribiwa alikuwa maombini siku 40. Mwanaume hali wala hanywi, amefunga, ametulia kwenye uwepo wa Mungu, anaongea na Baba. Haleluya, anaongea na Mungu uso kwa uso.
Amen.
Siku 40 ametoka pale, mwanaume ana njaa, na shetani akajua huyu mwanaume tumboni hakuna kitu, anatamani apate chochote chakula. Kabla Yesu hajafika nyumbani, ndipo mwanaume akatokeza mbele yake, akamwambia, mwanangu vipi? Yesu akamwambia poa. Akamwambia, unajua wewe una njaa. Sasa mwanangu, kwa njaa uliokuwa nayo, ninajuaga wewe una uwezo wa kuamua chochote.
Yeah.
Yaambie haya mawe yawe mkate upate kula. Huyu si ni kama namhurumia, eti si kama namhurumia, maana ana njaa, ukweli ana njaa, siku 40 hajala, ana njaa. Halafu Msamaria mwema anamwambia, mwanangu, najuaga wewe una mauwezo. Sasa haya mawe ukiambiwa yawe mkate, yawe mandazi, yawe vitumbua, yatabadilika yawe chakula, utakula uondoe njaa. Yeye ambaye anajua andiko, alipoangalia nyuma ya ushauri na sala, akajua kuna mauti. Akamwambia, mwanangu, ni kweli mimi nina njaa, lakini hata kama nina njaa, chakula hiki sio halali yangu.
Yeah.
Nyuma ya chakula iko shida. Akamwambia, sikiliza, imeandikwa ya kwamba mtu hataishi kwa mkate isipokuwa kwa neno litokalo kinywani mwa Mungu. Full stop.
Amen.
Kuna watu wengi wameangamia kwa sababu ya matumbo, kwa sababu ya chakula.
Yeah.
Wakati mambo yako yako sawa, shetani haji, maana atapita wapi?
Uchumi wako umeharibika, utafanyeje? Anakuja Msamaria mwema, anakwambia sasa, ndugu yangu, unajua mambo yako sasa hayaendi, mimi nina ushauri, ukifanya moja mbili tatu, mwanangu, unatusua hela. Unashangaa mtu aliyekuwa amesimama imara kanisani anaaminiwa ni mtu wa maombi, mtu ambaye aliaminiwa, aliyekuwa msaada na kiongozi wa watu wengine. Kesho unasikia ameenda kwa waganga kutafuta pesa, ameuzika Ukristo wake, ameuzika uaminifu wake wote aliyokuwa nao kwa watu na mbele za Mungu, anaweka pembeni, anaenda kwa mganga wa kienyeji, anachukua hirizi. Lakini hiyo fedha ina uzima nyuma yake? Hiyo fedha ina baraka nyuma yake? Jibu ni kwamba iko mauti nyuma ya hiyo fedha. Leo hii mtu anaweza akasimama kwa sababu tu mambo yake yako sawa, lakini ikitokea leo hii amekuja tajiri mwenye hela zake, akiingia kanisani kutafuta mabinti au wanawake wa kuzini nao, anakwambia mwanangu, mimi siongei, pochi nene, fedha inaongea. Anaambia wala mimi siongei na wewe, nina milioni 10 hapa, unasemaje? Mzee wa kanisa, mbele ya milioni 10 sina hakika sana kwamba akiingia kanisani kuna wale wenye wanajiweza, wenye imani wataiacha milioni 10 halafu wabaki na Yesu. Uwezo itakuja milioni 10 na hivi nilikuwa nimepauka mtoto wa kike. Yesu nihurumie. Siachi milioni 10, na kama ni kutubu sitatubu tu kwa mchungaji, nikitubu nasamehewa, lakini 10 kibindoni. Lakini ukijiuliza hizo ukizipokea milioni 10 na ukamwacha Yesu, je, unajua mbele yako hatua tatu kuna nini kinatokea? Utazifaidi hizo milioni 10? Zitakusaidia kupata uzima wa milele? Nyuma ya hizo kuna mauti. Yesu alipoangalia ushauri wa Ibilisi akamwambia, mwanadamu hapaswi kuishi kwa chakula, lakini anapaswa aishi kwa neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Maana neno la Bwana ni uzima, neno la Mungu linaleta uhai. Ukilijua neno ukaliweka ndani ya maisha yako, umemweka Kristo mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ametoka maombini. Wewe huwa unaomba siku moja masaa 24, alafu unamaliza maombi umeshanuna, husemeshani na mtu. Hivi wao hawajui kama sisi ni wengine tunanyonyesha, hawajui kama wengine tuna madonda ya tumbo, wanalazimishaga tu tufunge. Aha. Masaa 12 unahisi kama unakufa, ni kama roho inachomoka inaacha mwili. Yesu alikomaa siku 40, halafu ametoka maombini na ule uwepo wa Mungu bado anao, ndo shetani anakutana naye. Ukiomba sana au kidogo haikufanyi shetani akuogope tena, ndo unakwenda kumtibua, unamwambia karibu, karibu, karibu. Kwa kadiri unavyomkaribia Mungu, shetani naye anakukaribia, maana hawi mbali na wewe. Maana utakapokaa ukiteleza kidogo Maombi yanatusaidia kupata akili timamu ya kulijua neno.